Karibu Sparoo, hapa ndo nyumbani. Jisikie uko nyumbani, usiogope.
Asante sana.
Unatumia nini? Labda juice?
Mimi niko fresh tu, nilikotoka nimepata pata tu bwana fresh.
Hata maji Sparoo.
Nimekunywa na maji hapa, tumbo limejaa nakwambia, sio poa.
Au unaogopa?
Yaani mimi niogope? Ningekuja paka hapa. Mimi hata sio muoga.
Sawa. Unajua nimekuja hapa nyumbani kwa sababu mama na dadi wametoka, nibaki mwenyewe nikaboeka. Nikasema nikuite angalau tuje tuongee mawili matatu.
Na mimi nimeitikia wito bana. Ulishinikiza kweli yani.
Nashukuru. Sijui nianzie wapi, lakini unajua Sparoo, kwenye familia yetu mimi nimezaliwa peke yangu. Kama unavyoniona hivi, unavyoniona ndo nimezaliwa hivi mwenyewe. Sasa na babangu kama unavyoona ana uwezo kidogo. Alafu kuna mali anataka anipee, lakini hawezi nipa mpaka nikuwe na mchumba. Au Mungu akijalia mpaka niolewe, lakini mchumba tu inatosha.
Kwani anaona mchumba mpaka sasa hivi unapotaka kusema?
Bwana, ni story ndefu kidogo, lakini ngoja tu niifupishe. Uko tayari kusikiliza?
Niko fresh tu, sina noma wala nini.
Mimi nilikuwa na mchumba, nilikuwa namuamini, tunapendana. Lakini mimi nilipokuwa chuo akashindwa kuvumilia, akanichiti na rafiki yangu wa karibu kabisa hivi.
Da, pole sana.
Asante, nishapoa. Kwa ndo ikawa hivyo. Nahisi umesikia story yangu kwa ufupi, na mimi nataka kujua kwako kidogo. Kabla ya kuniambia, una mahusiano?
Mimi?
Upo kwenye mahusiano Sparoo? I mean, uko na girlfriend?
Girlfriend.